Karibu tena mtazamaji wa The Chanzo kwenye mfululizo wa mahojiano yetu ambayo tumekuwa tunafanya na wadau mbalimbali, na leo tunafanya mazungumzo na Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Sasa hataki kuitwa mheshimiwa, na hii itakuwa ni mara yangu ya mwisho kutumia hilo neno. Kuanzia sasa mpaka mwisho wa mahojiano haya nitakuwa natumia neno ndugu au brother au kaka. Tumefika hapa nyumbani kwake na tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea kutokea nchini Tanzania, lakini pia na kikanda, na maanisha Afrika na kidunia kwa ujumla. Naomba ungane nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho ambapo tunaenda kuzungumza haya mambo, na ambaye nitakuwa nakuendeshea mazungumzo haya ni mimi Khalifa Saidi. Karibu sana ndugu Zitto Zuberi Kabwe.
Asante sana Comrade Khalifa Saidi.
Sawa sawa. Sasa unajua tunaenda kufunga mwaka wa 2021, na unajua sina uhakika, unajua kwa sababu sisi ni viumbe, hatuna uhakika kwamba tunaweza tukamaliza mwaka salama, tunaweza tusimalize, na pia hatuna uhakika kwamba tunaweza tukakutana tena. Na nilikuwa napenda tuanze haya mazungumzo kwa kupata tathmini yako kwa ufupi tu ya mwaka 2021, ulikuwa vipi kwako wakati tunaenda kutimiza mwaka huu mapema tu mwaka, kama siku 30 zilizobaki, unatathmini vipi mwaka 2021 kama mtu, lakini pia kama kiongozi wa kisiasa?
Asante Khalifa. Kama ulivyosema, mwaka haujaisha, lakini kuisha nako ni majaliwa, hata kama ungekuwa unaisha ndani ya masaa machache yajayo, lakini kuwepo ni majaliwa. Lakini miezi 11 inatosha kabisa kufanya tathmini. Kwangu mimi mwaka ulianza vigumu sana, kwa sababu ni mwaka ambao ulikuwa umetokea baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo ilikuwa ni very depressing. Ilikuwa na sense of hopelessness. Na ulikuwa ni mwaka mwanzoni ulianza ni mimi binafsi na wenzangu kujitafuta, kufanya self reflection ili kuweza kujua ndani ya ACT, kuweza kujua ni nini ambacho tutafanya the coming 5 years ili kukabiliana na mazingira tuliokuwa nayo kipindi hicho.
Wenzako ndani ya ACT
Lakini baada ya robo ya kwanza tu ya mwaka, kabla kidogo ya robo ya kwanza ya mwaka kuisha, yakatokea mabadiliko makubwa ambayo pia na yenyewe ni ya kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya hapo sisi tulipata msiba mkubwa sana, tulifiwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa, na iliongeza hiyo hali ya kujitafakari, kujitafuta, kwa sababu tuliingia kwenye mchakato wa kupata mtu wa kuziba nafasi yake kwenye serikali kule Zanzibar. Tukaanza kufikiria mchakato wa kuziba nafasi yake kama mwenyekiti ambao bado hatujaukamilisha. Lakini mwezi mmoja tu baada, exactly mwezi mmoja baada, tukapata msiba wa taifa zima sasa kwa kuondokewa na rais aliyekuwa madarakani na kupata rais mwingine. Tukaanza kuona matumaini, tukaanza kuona relaxation, hali ya uhuru, tukawa na hope kubwa sana. Baadaye hope zikaanza kushuka baada ya kuona kwamba baadhi ya mambo ni yale yale, kwa mfano shughuli za kisiasa, na baadaye kiongozi wa kisiasa akawa amekamatwa ndugu Mbowe na anaendelea na kesi mpaka sasa. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo zilishusha kidogo ile hali ya matumaini makubwa ambayo tulikuwa nayo katika siku zile 100 za kwanza. Lakini angalau tuna uhuru wa kufanya shughuli zetu, hautembei tena ukijiangalia nyuma nani anakufuata na kadhalika.
Hatuna wasiwasi tena wa kuongea na simu zetu tukiwa na wasiwasi kwamba zinakuwa tapped au kitu kama hicho. Kwa hiyo imetuondoa kwenye hali ya hopelessness na kutupa matumaini, ingawa si makubwa kama ambayo tulianza nayo mwezi March, April, May, June. Kwa hiyo kiujumla kuna hali fulani ya kuona mwaka unaofuata Mungu akituweka hai utakuwa bora zaidi. Na hata ndani tunajiona tunajipanga hivi sasa hivi hapa tunapozungumza, nimetoka kwenye mkutano mkuu wa chama wa jimbo la Mbagala, zaidi ya watu 150, mkutano wa ndani of course, sababu mikutano ya nje hairuhusiwi, lakini tumefanya mkutano wa ndani, vitu ambavyo huko nyuma vingekuwa ngumu kabisa, mapolisi wangekuwa wamezunguka na kadhalika, na tunajipanga sasa. Kuna matumaini kwa sababu unakaa kwenye mkutano wa viongozi wa ngazi za chini, wanachama wanasema tuiangalie 2024 tunafikaje, tuiangalie 2025 tunafikaje. Kwa hiyo kuna hali fulani ya optimism kwenda mbele. Kwa hiyo tunadhani tutaumaliza mwaka katika hali hiyo. Sijui kama siku 30 zilizobakia zinaweza zikawa na jambo lolote ambalo linaweza likarudisha nyuma zaidi au likadarken zaidi hiyo optimism. Nataraji kwamba tunaweza tukamaliza mwaka na optimism.
Nafahamu watu wengi nakuwa hawapendi kuzungumzia maisha yao binafsi, unanielewa? Lakini kusema kweli, na nakushukuru sana kwa mtazamo ambao umetupatia, lakini sana sana nilikuwa na swali langu lililenga kwako wewe kama mtu. Unajua, kwa sababu ukiwa unavaa kofia nyingi kwamba kiongozi wa chama, kiongozi wa kisiasa, tunapenda kuzungumza mambo ya kitaifa na nini, unanielewa? Na sometimes tunasahau kwamba pia sisi ni binadamu.
We are human beings, yeah.
Ya, unanielewa kwamba tuna maisha yetu binafsi, tuna matumaini, tuna hofu, tuna, unanielewa? Na ndicho ambacho nilikuwa nalenga kwamba kwako binafsi kama Zitto Zuberi Kabwe, mwaka wa 2021, unajua kama mtu
Kama nilivyokueleza, kama mtu niliuanza mwaka very depressing. Kama nilivyosema, tumetoka kwenye uchaguzi na tulikuwa na mauaji na mimi kama kiongozi nilikuwa na mzigo mkubwa wa kutazama watu wetu ambao wamepoteza maisha, wameumia. Tulikuwa na uamuzi ambao kwa watu wengi ulikuwa ni very controversial wa kuamua kuingia kwenye Government of National Unity Zanzibar. So it was a tall order. I felt in the beginning of the year with a huge burden. Then as I said, Maalim aliondoka, burden ikawa kubwa zaidi, lakini mwaka unavyozidi kwenda naona kwamba kuna ahueni, kuna matumaini. Mimi binafsi naona kuna matumaini na naiona 2022 tukiingia, Mungu akituweka hai, tukiwa na matumaini zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nimetoka kwenye hali ya mtanziko wala kutokujua tunakwendaje, tunafikaje, nafikia kwenye hali ambayo naweza hata nikafikiri tunaweza tukafanya hiki, nikafanya hiki, nikashirikiana na wenzangu kufanya hiki, naweza nikakaa na familia tukapanga nini ambacho tunafanya mwezi ujao, miezi miwili ijayo, kwa sababu huko nyuma ilikuwa haiwezekani, kwa sababu wakati wowote ulikuwa unadhani kwamba unaweza usiwepo. Nilikuwa naishi kama sitakuwepo kabisa kesho. Inawezekana hiyo katika hali kibinadamu tunaambiwa uishi kana kwamba utakufa kesho, lakini vile vile uishi kana kwamba utaishi milele.
Milele.
Lakini kwa hakika mimi binafsi ile burden niliyokuwa nayo mwanzoni mwa mwaka imeshuka sana na naona matumaini personally, yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa, na nakushukuru sana. Na kwa utangulizi huo nataka kupata mtazamo wako kuhusiana na uamuzi wa hivi karibuni, siku chache tu zilizopita. Tunafahamu kwamba wewe ni moja kati ya watu waliokuwa mstari wa mbele Kupinga marufuku iliyokuwa imewekwa, na hapa mahususi kabisa iliyokuwa imewekwa na hayati Rais Magufuli kwamba wasichana au mabinti wanaopata ujauzito wakiwa wapo masomoni hawapaswi kuendelea na masomo, na akatamka kabisa hadharani kwamba as long as yeye atakuwa rais wa nchi hii, hakuna binti ambaye amepata ujauzito akiwa shuleni ataendelea na masomo. Na kumekuwa na kampeni kubwa, kumekuwa na shinikizo kubwa kutoka kwa watu na makundi mbalimbali ikiwemo wewe binafsi. Na tunashukuru kwamba juzi hapa serikali kupitia waziri wa elimu Mama Joyce Ndalichako alisema kwamba na waraka ukatolewa kwamba wasichana au watu wote ambao wanaachishwa masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito watarudi shuleni. Kama mtu ambaye ulikuwa mstari wa mbele kupinga ile marufuku, huu uamuzi uliupokea kwa hisia gani?
It was very emotional kwangu kwa sababu unakumbuka kwamba uamuzi wangu ulishambuliwa sana ndani ya bunge. Wabunge waliongea wazi wazi hisia zao dhidi yangu, wengine hata kutamka kwamba ni uwawe ndani ya bunge na bila mtu mwingine yoyote au hata spika kusimama na kukemea kauli ile. Kwa hiyo mara baada ya kumsikia waziri wa elimu ametamka yale ambayo tulikuwa tunayapigania, I was very emotional. I was in Nzega kwenye mazishi ya baba wa naibu waziri wa kilimo ndugu Hussein Bashe. Nilitazama ile video ya waziri wa elimu zaidi ya mara tatu. Sio kwamba nilikuwa siamini, lakini nilikuwa navuta hisia kwa sababu ya aina ya vitisho na maneno makali yaliyokuwa yanatolewa dhidi yangu na wenzangu ambao tulikuwa tunashirikiana nao katika hili. Lakini baadaye nikafurahi, mimi na watoto wadogo wa kike umewaona hapa. So I felt very proud kwamba niliwapigania. Lolote likiwatokea, haki yao ya kupata elimu haitaondolewa, na that's what I was fighting for. Na lakini pia nilifurahi kwamba ilikuwa ni vita ya watu wengi. Na kuna wengine ambao wameifanikisha vita hii, ile wanaita last miles, kufanya linakuwa, ambao wengi hatuwajui wala hawatakuwa recognized, lakini wamefanya kazi kubwa ya ziada mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba amri ile inaondolewa kwa ajili ya hawa watoto. Sasa kuna watu ambao walipiga kelele kubwa kwenye mitandao na nje ya mitandao. Kuna watu ambao walishirikisha jumuiya ya kimataifa, ndio kama wengine tuliandika barua, na sikuandika barua peke yangu, pia asasi zingine za serikali ziliandika barua, lakini kwenye mazingira ya wakati ule kuna watu hawakuwa tayari kutaja majina yao kwa sababu ya mazingira magumu ya wakati ule, na wanaeleweka kabisa. Kuna wakati niliulizwa kwa nini mimi niliweka jina langu, mimi mbunge, kwa nini niogope? Hii ni kazi yangu, na siamini kama kuna mtu ambaye anaweza akani judge kwa sababu ya kuweka maoni yangu kwenye jambo hili. Na ndio maana sasa mimi kaonekana zaidi, nikashambuliwa zaidi sababu jina langu lilikuwa wazi. Lakini kwa hakika ni kazi ambayo kuna watu ambao waliifanya kwa zaidi hata mimi nilivyofanya. Lakini kama nilivyosema, na kuna wengine pia ambao najua ambao wameshiriki mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba serikali inatengua amri ile ambayo kimsingi haikuwa amri halali. Haikuwa inatekeleza sheria yoyote, kwa sababu sheria zetu, sheria ya elimu na sheria ya mtoto, hazizuii mtoto kuendelea na masomo baada ya kujifungua. Ilikuwa inapingana na sera ya elimu Ya mwaka 2014 ambayo imesema wazi kabisa kwamba serikali itaweka utaratibu wa watoto kurejea shuleni kwenye mfumo rasmi. Na vile vile ilikuwa inapingana hata na ilani ya uchaguzi ya chama ambacho kiliwaingiza madarakani. Kwa haikuwa amri halali kabisa. Naomba nimalizie. Kwa hiyo kwamba makundi yote haya ya watu na kila mtu kwa mchango wake, wanaojulikana, tunaojulikana na wasiojulikana, kwamba wameweza kufanikisha hili, pia ilikuwa ni hali ilinipa furaha kubwa sana, na nimefurahi kwamba sasa tumerudi kwenye ustaarabu. Hili jambo si kubwa, ni jambo ambalo kwa nchi zingine ni jambo la kawaida kabisa, lakini kwetu sisi linaonekana ni kubwa kwa sababu ya namna ambavyo tulikuwa tumerudi nyuma kwenye ustaarabu.
Nataka kukuuliza kitu. Unajua, kwanza kuna nchi ambazo mabinti ambao walikuwa wanapata ujauzito wanaruhusiwa kurudi.
Sio nchi tu, Zanzibar.
Ndio, Zanzibar, kuna na nchi nyingine, lakini pia uajabu wenyewe wa jambo hili ni kwamba hakuna ushahidi wowote ule kwamba ukiruhusu huyu binti arudi shule, hiyo itahamasisha watu wengine. Lakini licha ya hiyo, hili jambo lilikuwa linaaminiwa na watu wengi. Mimi naweza nikawa siamini kwamba ni sahihi kumkatisha huyu mtu kuendelea na masomo kupitia mfumo rasmi, lakini kulikuwepo na watu wanaamini kwamba huu ni uamuzi sahihi.
Yeah.
Hii unaitafsiri vipi?
Mimi naitafsiri kwamba sisi ni taifa la ajabu sana. Ndio maana nimetumia neno ustaarabu, kwa sababu taifa lolote au mtu yoyote ambaye amestaarabika wala asingehangaika kwanza kwa huyo aliyetoa amri, lakini na kwa waliokuwa wanashabikia. Na mpaka sasa kuna watu ambao wana feel aggrieved kwamba kwa nini tuna ruhusu jambo hili. Lakini ni watu hao hao unakuta kama ni binti zao limewakuta jambo la namna hiyo, wanawatafutia nafasi ya kusoma. Na nitakupa story mimi kwenye uchaguzi mdogo wa jimbo la Buhigwe mwaka huu mwezi wa 4 wa 5. Nilienda kwenye kampeni, kijiji kimoja kiko mbali kabisa mpakani na Burundi, katika wilaya ya Buhigwe, jimbo la Manyovu. Mzee mmoja akaniuliza swali kwenye mkutano wa hadhara kwamba wewe ulienda kuzuia hela za Benki ya Dunia, wewe sio mzalendo, unataka watoto wetu wasome na wazazi. Sasa kwa sababu tulikuwa tunakusanya maswali mengi, mtu mmoja jirani pale akanipenyezea kinoti kwamba huyo mzee kuhusu watoto ukimjibu muulize binti yake anaitwa fulani alipata ujauzito yuko form 2, lakini sasa hivi amemaliza chuo kikuu. We muulize tu aliwezaje kuendelea na masomo. Kwa niliposimama nikaanza kujibu watu wengine, afu nikafika kwenye lile. Kwanza nikaelezea mantiki kwamba ni jambo ambalo ni la kishamba kuzuia watoto kwenda shuleni. Na huyo mzee akawa anawaka na alikuwa anashangiliwa kwamba ameuliza swali sahihi.
Na ndio pointi yangu kwamba una watu
Yeah. Baadaye nikasema lakini mzee, mbona dada yetu fulani, sitaki kumtaja kwa ajili ya heshima yake, mbona dada yetu fulani alipata ujauzito form 2, mjukuu kalea na ukamtafutia shule nyingine, na sasa hivi amemaliza chuo kikuu Dar es Salaam.
Chuo kikuu.
Kwa wewe unataka mtoto wako asome sababu una uwezo wa kumsomesha, lakini unataka watoto wengine wasome. And that was the end, sababu it was a blow.
Oh.
Lakini unaweza ukaona namna gani deep in a village watu wakiamini kabisa kwamba wasisome. Sasa kuna kazi ma anthropologists wanapaswa kufanya kazi. Sisi ni jamii ya namna gani ambao unaweza kushabikia jambo kama hilo ambalo katika hali ya kawaida ilitakiwa tulikatae kabisa kutokea katika nchi yetu.
Sawa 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 sawa. Na labda tukirudi hapo nyuma kidogo, kufuatia hili agizo, Unadhani hiki walichokifanya serikali kinatosha au pengine unadhani hili agizo na huu waraka ambao umetolewa unapaswa uambatanishwe, uambatane na hatua zingine pengine kuboresha zaidi hilo jambo?
Jambo la kwanza, Khalifa, ambalo ni muhimu lieleweke vizuri. Kwanza, sheria ilikuwa haikatazi mtoto kurudi shuleni. Ila tu sheria ilikuwa haikazii kwamba mtu atakayefukuzwa shule kwa sababu ya ujauzito baada ya kujifungua anaweza kurudi shule. Sheria ilikuwa kimya. Kwa hiyo na sheria ya elimu imempa mamlaka kamishna wa elimu kutoa miongozo na nyaraka mara kwa mara katika uendeshaji bora wa utoaji wa elimu kwa wananchi. Ndio maana tumeona ule waraka umesainiwa na kamishna wa elimu. Sasa huko nyuma, kwa sababu jambo hili lilizuiwa kwa amri, ni sahihi kuliundo kwa amri. Lakini lazima kutokana na kwamba kimeshatokea, tumeona kwamba sheria iko kimya, kwa mtu yeyote anaweza akaja akaamua kusema kwamba hakuna watoto kurudi shuleni. Kwa ni muhimu sasa tuende kwenye mchakato wa kutunga sheria, na inaweza ikawa kati ya hizi mbili, ama sheria ya mtoto au sheria ya elimu, yoyote kati ya hizi au zote, ili mradi tu hiyo provision ionyeshe kwamba ikitokea sheria nyingine yoyote inapingana na kifungu hicho, basi kifungu hiki cha kumfanya mtoto aendelee kupata haki yake ya elimu kiwe ni kitumike zaidi, yani kisupersede hizo zingine. Sasa lazima tuende kwenye hatua ya kufanya mabadiliko ya sheria. Sheria, kwa sababu hatuna problem kwenye sera, sera tayari imetamka. Sasa sheria ya elimu na sheria ya mtoto. Tatizo langu tu mimi ni moja, kwamba bunge la sasa lina asilimia 97 ya wabunge, na wengi wao ni watu ambao walishabikia uamuzi ule wa rais aliyetangulia. Na kuna baadhi ambao naona bado wanaona si sawa, kwamba hili limebatilishwa.
Si sawa kwamba ili limebatilishwa.
Kwa hiyo, na kwa uzoefu wangu ndani ya bunge, kuna nyakati ambapo executive inapoteza mamlaka kwenye utungaji wa sheria. Na mimi mara kadhaa nimewahi kupitisha vifungu vya sheria kwenye mabadiliko ya sheria ndani ya bunge ambavyo executive haitaki. Unaweza tu kwa mobilize wa bunge, bunge linapokaa kama kamati ya bunge zima na likapitisha amendments. Wasiwasi wangu mimi ni kwamba wabunge hawa wanaweza wakatumia nafasi hiyo kuweka masharti magumu sana kisheria kupitia schedules of amendments, na hiyo kulifanya hili jambo likawa redundant. Na mara kama nilivyosema, mara kadhaa nakumbuka wakati tunatunga sheria ya fedha mwaka 2012, kuna jambo ambalo nilikuwa nalipigania sana bungeni for 2 years linakwama. Alafu kama miujiza tu nikafanikiwa kwenye kamati ya bunge zima. I don't know what happened. Wabunge wote wakasema hili la Zitto ni sahihi, na walikuwa wameshalikataa mwaka uliopita, na spika akamwambia waziri wa fedha, una shida gani na hili? Tukaishinda executive, na the whole executive was against it. Ilikuwa tunatunga sheria ya kubadilisha, kuweka mazingira ambayo mali, mtu akiuza mali ambayo iko Tanzania, hata awepo popote pale duniani, lazima alipe kodi Tanzania, ile ya capital gains tax ambayo ilikuwa imefutwa kama miaka 10 na kitu iliyopita, ilifutwa mwaka 2001 na it took efforts kuirudisha, lakini executive ilikuwa na goma na tukaishinda executive, ikapitishwa ikawa sheria mwaka 2012. Kwa hiyo kutokana na huo uzoefu ndio napata mashaka sasa hivi, tusiende sana kasi, tuwe careful. So long as waraka unawarudisha hawa watoto shuleni, itoshe. Tufikirie kuwa na sheria ngumu zaidi post 2025, ambapo naamini Tunaweza kuwa na bunge ambalo ni fair zaidi kuliko bunge la sasa hivi.
Na pengine kwa kuzingatia ukweli kwamba agizo la kuzuia watoto waliopata ujauzito kuendelea na masomo lilitolewa na rais, unadhani pia ni muhimu kwa rais aliyopo kujitokeza hadharani na kulizungumzia waziwazi kwamba hata kama si kusema kwamba agizo lililokuwepo ni batili, lakini akasema kitu fulani, kwa sababu unajua kauli ya rais ni nzito.
Ninaamini kwamba sasa atasema. Nadhani hakutaka kusema kabla, kwa sababu kumbuka yeye ndo ambaye alipokuwa waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake, jinsia na watoto Zanzibar, ndio alipeleka kwenye baraza la wawakilishi sheria ya mtoto Zanzibar, ambayo ndio ilitoa haki ya mtoto kurejea shuleni baada ya kujifungua. Na unakumbuka pia kwamba wakati wa Magufuli ametoa ile kauli, tulikuwa tunacheza video za viongozi tofauti tofauti kuonyesha kwamba Magufuli ameenda kinyume. Kwa mfano tulikuwa tunacheza sauti ya Ummy Mwalimu ambaye alijenga hoja kwamba ni lazima watoto warudi.
Shule.
Tulicheza sauti ya yeye Samia wakati huo bado ni makamu wa rais. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya waraka huu kutoka, sababu sasa limekuwa ni jambo la kikanuni ndani ya serikali kwamba sasa wanarudi shuleni. Kwa vyovyote vile ni lazima rais alitafutie nafasi, hata kama anazungumza mambo mengine aseme kwamba sasa, yani aseme the obvious, lakini iwe ni kauli ya rais, kwa sababu ya hizo ambazo umezizungumza. Mimi naamini hana budi, lazima atafanya hivyo.
Tukiweka nukta ya mwisho kwenye mada hiyo kabla hatujaenda kwenye mada nyingine, huu mchakato wote kuanzia agizo ambalo alilitoa Rais Magufuli pamoja na harakati na mavuguvugu ya kuhakikisha kwamba hili agizo au hii amri inabatilishwa, na vitu ambavyo viliambatana na hizo vuguvugu kama wewe kutishiwa kuuawa, mpaka leo hii tunaona serikali inabatilisha hili agizo. Huu mchakato mzima ukiangalia umekufundisha nini? Unadhani ni mafunzo gani ya msingi ambayo unaweza ukayatoa kwenye mchakato mzima?
Kwanza funzo kubwa sana ni kwamba taasisi za kimataifa zina nguvu sana kwa nchi zetu kuliko wananchi wenyewe. Angalia ilichukua dakika ngapi Benki ya Dunia kutoa statement kuhusu uamuzi wa waziri wa elimu. How many minutes zilitokea? Ni kwamba Benki ya Dunia ilikuwa heavily involved kuhakikisha kwamba huu uamuzi unabatilishwa, na kwa sababu huu sasa hivi na kwa sababu ya karoti.
Huu wa saizi aka mimi nilikuwa sifahamu.
Kwa hiyo ushawishi wa taasisi za kimataifa kwenye nchi zetu hizi zinazoendelea ni mkubwa sana. Hii ni lesson ambayo nimeiona kwa sababu mimi nimewa-engage hawa, nimekwenda Benki ya Dunia, nimeonana na wakurugenzi wote wa Benki ya Dunia wote, na waliokuwa wanaunga mkono na waliokuwa wanapinga na waliokuwa vuguvugu, Na unaona ni namna gani ambavyo hizi Bretton Woods institutions zina ushawishi mkubwa sana kuliko wananchi wenyewe.
Na hilo pia linakuja kwenye swala la takwimu, mpaka shirika IMF ikaingilia.
Ndio.
Hiyo inakusikitisha kwa namna fulani?
Ndio. Hata unapoenda kuwa engage unakwenda kwa sababu unajua kwamba hawa wana nguvu zaidi. Sheria ya takwimu tulipiga kelele, na nadhani unajua the background ya ile sheria ya takwimu kwenda kubadilishwa ni baada ya kuwa nimetoa takwimu za kuonyesha kwamba Benki Kuu inatoa takwimu ambazo sio za kweli.
Ndio.
Kwa immediately wakaenda kufanya, make Rais Magufuli aliagiza nikamatwe, nikakamatwa, lakini unapelekwa mahakamani kwa kuvunja sheria gani? Kwa sababu ndani ya sheria ya takwimu hapakuwa na hicho kifungu cha kumpeleka mtu mahakamani kama amefanya uchambuzi kama ule ambao nilifanya. Sheria ikakimbizwa ndani ya bunge. So wakati wanaikimbiza ndani ya bunge hawakufikiri kuhusu Partners kama World Bank, yeah, na IMF na nini.
IMF.
Kwa hiyo wakajikuta wamesakamu na walinyimwa dola milioni 50 tu kwamba tuzitoe hizi mpaka sheria na sheria ikaja ikabadilishwa.
Mbadilishe.
Kwa hiyo hii ni mifano miwili na ni muhimu sana haya mambo watu wayajue, kwa sababu ni lazima ujue ni wapi unabonyeza ili ufanikiwe mabadiliko ambayo unataka kuyaleta. Kwa jambo kama hili kwa Benki ya Dunia lilikuwa ni kama scandalous, kwa sababu tulipaint Benki ya Dunia kwamba mnawapa fedha watu ambao wanatekeleza sheria discriminatory na ika stick to them.
Ya kibaguzi.
Because they had to work hard in the background kuhakikisha kwamba hii kitu inawatoka, hii label inawatoka. Lakini kuna vitu ambavyo they don't care. Ukienda kuzungumza nao kuhusu demokrasia, they don't care. Nilienda kuzungumza nao mimi kuhusu Eric Kabendera. Eric amewahi kufanya kazi na Benki ya Dunia, nikaenda ku make argument kwamba huyu mtu amewahi kufanya kazi na nyie kwenye kutayarisha kile kitabu cha miaka 50 ya au miaka 60 ya miaka 50 ya miaka 50 ya Benki ya Dunia Tanzania. They didn't give a damn. They did not do anything. Lakini hili kwa sababu liliwekwa kwa namna ambayo the narrative was against them, they had no way. Kwa hiyo ni somo moja kubwa sana. Lakini pili, jambo lingine ambalo nimejifunza ni kwamba Watanzania ni watu wa ajabu sana. Watanzania ni watu ambao wanageuka kama chapati inavyogeuzwa, na wanaweza wakashangilia hili na likigeuka completely kinyume wakashangilia pia.
Enda nalo.
Kwa hiyo kwa mimi kama mwanasiasa, hilo ni somo kubwa sana kwamba watu wetu hawa usiwachukulie tu ukawa too serious, lakini ni watu ambao ni rahisi sana kugeuzwa, ambayo ni si kitu kizuri, ni kitu kibaya kwa jamii, lakini ndio hali halisi ambayo tunayo.